Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea sehemu ya pili, kafara ya Freemason. Sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo Kevin anatuambia kwamba yule rafiki yake ambaye alikuwa alimpatia namba zake na kumwambia Kevin, nitafute, nitakuelekeza namna gani utakuwa kama mimi. Kevin alifurahi sana na kumpatia namba yake. Sasa msikose kusubscribe na comment ili tufuatilie mkasa wote tujue kipi kilichoendelea baada ya wao wawili kupaniana manamba. Karibuni sana. Kijana Kevin anatuelewesha kwamba kipindi alipochukua namba rafiki yake, ndio rafiki yake alichukua pesa na kumpa Kevin, akamwambia Kevin, wewe utanitafuta ili nitakuelekeza mgisi utakavyopata na wewe uwe kama mimi. Kevin alifika kwa mke wake na kumkabidhi zile pesa. Mke wake alishangaa, akamwambia nani kupatia hizo pesa? Akamwambia ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye, na huyu rafiki yangu pia ndio amesema kama atanionyesha kazi, nitageuza kazi na chini kazi ya uvuvi, maana sipati chochote, lakini kwa huyu rafiki yangu maana ni boss kabisa, tajiri. Ndio mke wake akafurahi akasema, haya, kama Mungu alikuandalia njia yako ya kuwa na huyo rafiki yako ndio huyo huyo. Sasa siku zimepita, ndio Kevin akampigia simu rafiki yake na kumwambia kwamba nimekubali kabisa, mimi nataka tu ndio unionyeshe hiyo nafasi ambapo na mimi hiyo kazi nitapata niwe kama wewe. Rafiki yake alicheka sana, akamwambia Kevin, usijali basi, kwa kesho nitakuja kupitua usiku, jitayarishe. Sawa. Ndio Kevin anasema kwamba na laiti angejua hiyo siku angeweza kumkubalia rafiki yake wa kuongozana, maana ndio mwanzo wa mkasa wa yeye kufanya simulizi kama hii na kutuhadisia na wewe msikilizaji unayemsikia, ili ujifunze kitu, maana unajua hadithi za kuhadisiwa kwa wengi wanazichukulia za upuuzi, lakini kwa zile zinazotokea watu kwa wanazichukulia kwamba ni hadithi za kuogopa. Sasa ilipofika majira ya usiku, Kevin anamsubiri yule rafiki yake aje kuja. Rafiki yake alikuja kama majira ya saa 5 ya usiku hivyo, ndio akamwambia Kevin, upo tayari? Kevin akasema ndio, nipo tayari ndugu yangu. Wakaongozana. Sasa Kevin alikuwa akiangalia barabara wapi ajue wanapokatia hapo anaendelea. Sasa alishangaa kuona barabara jinsi wanavyokwenda inazidi kubadilika, ajue hapo wanapoelekea. Kipindi sasa walipofika ndani ya huyo mjengo, Kevin anatuhadisia kwamba waliingia ndani akakuta watu wamevaa nguo ndefu ndefu za kuficha uso wao, lakini Kevin ameogopa. Alimuona angalia rafiki yake sana, akasema rafiki yake hivi jua anaweza, acha mimi nitaweza, niwe na ngozi ya ujasiri. Palipopita pale wakamkaribisha Kevin mbele, akasema majina yake, kisha akamwambia kijana, tusikilize kwa umakini. Kevin anaelezea kwamba alikuja kumuona mwanadamu ana kichwa cha mbuzi na mapembe makubwa sana. Ndugu zangu, aliogopa sana. Unajua msikilizaji, kama mtu anakuhadisia kitu anakuambia aliogopa, jitahidi kumsikiliza aliogopa kweli, maana kisichohadisiwa kwa mwingine anakichukulia upuuzi, lakini kilichomtokea mwenzako kwa unakisikia na oga. Ndio Kevin sasa alipomwona yule mwanadamu wa kichwa cha mbuzi aliogopa. Yule kiumbe akamwambia Kevin, sikia masharti yetu, nakupa kuku ambaye ahesabia kila mpunga ambaye atakaye kula ndio utajiri wako. Kevin alisema ni sawa mkuu. Yule kuku alikula punje kama 7 hivi za mchele. Ndio sasa akamwambia wewe ndio maisha yako ambayo utakuwa na utajiri. Ila tu kwa sharti yetu tunataka kafara yako. Kevin akasema mkuu, usijali, mimi nipo tayari kwa agizo yenu. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa akijua kama rafiki yake aliweza kujua ni kafara gani wanamhitaji, kwa sababu yeye ndani ya moyo wake kwanza ni kafara ya mbuzi, kuku, wanyama fulani. Akasema ni sawa mkuu. Akampatia shakoshi ya hela. Kevin akamwambia fungua hapo uone. Alipofungua alikutana ni pesa nyingi sana, hajawahi kuona machoni mwake. Alitaka kuzimia, lakini alijipa ngozi ya ujasiri kwa sababu alikuwa ndani ya kiumbe ambacho haelewi mwenyewe kinaanzia wapi kinaishia wapi, maana kilikuwa na mwili wa mwanadamu, kichwa cha mbuzi. Ndio rafiki yake akafurahi sana, akamwambia Kevin hapo ulikuwa. Wakatoka ndani ya ule mjengo wanaongozana. Sasa Kevin kwa anachukua pesa zake anazirusha rusha, kwa anambia rafiki yake nikupe. Rafiki yake anambia hapana, mimi niko kama hizo zako zaidi, wewe ni pesa yako hizo, unatengeneza maisha yako na bibi yako na watoto wako, kisha ukishafika ukimaliza kuenjoy utanipigia simu. Palipita mwaka sasa, Kevin alikuwa aliuza nyumba na magari, mke wake alipendeza, ile pekee Kevin alipendeza, alikuwa ni mtoto mdogo, pesa nyingi sana, kila biashara chake kimekubalika, mambo yake yamekubalika, yameondoka. Sasa siku moja rafiki yake ambaye ndiye alimpeleka katika ule mjengo akamwambia Kevin, vipi? Kevin akasema poa, wakubwa wanahitaji sasa ile kafara yako. Kevin akasema oh, sawa, kwa wanahitaji kafara gani? Akamwambia mimi wanahitaji kafara ya nguru mbili. Nguru mbili, nguru mbili ndio nini? Akamwambia mwanadamu. Sasa kipindi anaposema mwanadamu, Kevin alishangaa akasema mwanadamu tena? Mbona mimi nilikuwa najua ni wao wanyama, wadudu wadudu fulani, kumbe ni mwanadamu. Sasa nini tena shida? Akamwambia wanamhitaji mtoto wako. Kevin alizimia, mimi nakwambia alizimia kusikia anahitaji mtoto wake ambaye alimtegemea binti yake, kwa alimtoa mbali, afu ndio sikia hao mashetani wanamtaka mtoto wake. Kevin akashangaa akasema hapana, mimi siwezi, mbona ungeniambiaga mapema, mimi singeingia macho chama chenu. Ndio yule jamaa rafiki akamwambia Kevin, haya sio mambo ya kuchezea, kama wanakuomba kitu jitahidi kutoa, kwa sababu kuna kipindi wa kugeukia utakuja kujuta maishani mwako. Kevin akasema ah, Nitafikiria, lakini ndugu yangu umefanya makosa sana, laiti ungekuwa umeniambia mapema mimi singeingia mwecho chama. Akamwambia ushakula pesa zao na zingine zitakuja zaidi ya hizo ulizozipata, kibidi utamtoa tu binti yako wewe utapata mali zaidi nyingi sana. Kevin akasema la, akakata simu pale pale. Ndio sasa tunaona upande mwingine wa kwa tate yake, yani kwa bibi yake na Kevin, amekuwa akilala ndani ya usiku wake, akajua na ndoto ambayo alimuona Kevin wakimkimbiza na mpanga, wanataka kumkula nyama. Bibi alipiga fujo na kushangaa na kushtuka. Ghafla akafika anampigia Kevin na kumsimulia ndoto yake. Kevin alimwambia bibi, usiwe na wasi, mimi nipo salama, hiyo ni ndoto tu. Ndio bibi yake akamwambia, lakini mwanangu, mjukuu wangu, inabidi uwe makini sana, maana hii ndoto imenikujia vibaya sana. Mjukuu Kevin akamwambia sawa bibi, nimekuelewa. Palipofika majira ya asubuhi, sasa Kevin yule jamaa yake rafiki yake akampigia simu akamwambia, Kevin, unasemaje mpango wetu? Uko tayari ama vipi? Kevin akasema la, basi mumchukue binti yangu ili sitaki wengine tena mwingine, sitaki wengine mtakaye niomba, lakini binti yangu nipo tayari kumtoa. Ndio yule jamaa akamkata simu akasema sawa. Ilipofika majira ya usiku ya hiyo siku, wakamuitisha Kevin. Kevin akaelekea sasa kule kwa ile mjengo ambao waliomuitisha kumtoa binti yake kafara. Alimtoa kafara vizuri sana, akapata pesa nyingi ya zaidi sasa zile ambazo alikuwa alizipata turu ya kwanza, kwamba ile ilikuwa ni karibu. Sasa hapa hizi ndo zako sasa. Kevin alifurahi, lakini ndani ya moyo wake amehuzunika kwa sababu alimtupa binti yake, alimtoa kafara. Sasa huku mamake ya binti anampigia bwanake kumwambia binti alikufa. Hiyo siku Kevin hakupatikana, ndio walipomkabidhi pesa zake. Baada ya miaka na masiku zilizosonga, ashamtoa binti yake kafara. Kevin alikuwa bosi matajiri maarufu, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi sana Tanzania, walikuwa wakimwogopa huku na kule, unaona. Sasa siku moja ndio yule rafiki yake akamwambia Kevin, huku wanakuhitaji sasa, wewe mwenyewe ujifikie ndani ya ule mjengo, kuna mashughuli ya maongezi wanahitaji muongee nao. Kevin alifika ndani ya ule mjengo akamwambia, sasa Kevin, tunashukuru kwa kafara zako, tunashukuru kwa uwepo wako ndani ya kanisa letu. Sasa tunataka wengine kafara ambayo ni mke wako. Kusema tu ni mke wako. Kevin alizimia, alikuwa kushtuka, alijikuta ndani ya hospitali. Sasa mke wake alikuwa yuko pale, wanamwambia nini shida? Alikuwa hataki kusema, huwa anasema tu nasikia naumwa, nimesikia vizunguzungu nikaanguka. Baadaye ya siku moja Kevin kutoka hospitali, ndio wale jamaa wakampigia simu na kumwambia Kevin, acha kujangaisha bure, maana wewe peke ndio umeingia ndani ya chama unakijua, maana sisi hatuna wandugu wote tushagaumaliza. Sasa sioni kitu unamkazania bibi yako, sioni unamkazania mdemo wako, sioni unamkazania wewe mke wako. Akasema sawa, mimi basi nimekubaliana, kuliko nipoteze ambayo vitu vingine, utajiri wangu, nipoteze mali zangu, basi nitapata wengine. Akamtoa bibi yake kafara. Palipita miaka, Kevin kama kawaida yake kuchangia pesa zake, alikuwa akikuwa bosi kabisa, kama jinsi ninavyomuelezea bosi. Ujue maana ya bosi, sio maana ya bosi unayemsikia bosi kesho anafilisika, ni bosi kabisa. Sasa Kevin palipopita masiku, kama kawaida yake alienjoy pesa zake, akasema sasa bana safari ili aende Ulaya katika mishemishe zake huko, aende arangue. Alipokwenda alifika kule, amechukua vya kuchukua huko Ulaya, maliza karudia, mambo yalikuwa shwari kabisa. Sasa siku moja akasema aende tena kwa bibi yake huko ambaye ndio kijijini, aende amsaidie. Alipofika kwa bibi yake akamwambia, bibi, na shida ya kuongea na wewe. Akampatia pesa, afu kisha akamwambia bibi, nataka kuna shughuli moja nataka unisaidie. Tukumbuke ndani ya usiku mmoja wa kipindi cha kwenda Ulaya, wale wa jamaa waliwahi kumtokea na kumwambia Kevin, tunahitaji sasa uende ufanye mapenzi na bibi yako ambaye ndio tate yako, mzaa mamako. Msikose kutufuatilia katika sehemu ya tatu na ya mwisho kwa kusubscribe na comment, ili tufuatilie mkasa huu wa Kevin aliyojutia kwa jinsi alivyojiunga Freemason.